Kuita watu maskani kule.
Mm.
Bwana Chanjadi kule yupo.
Mm.
Sijui kafanya nini, kajala mimaji kanasa, sijui kumpiga moto maka na furu oili, maka hapo na furu oili.
Mm. Mm. Mm.
Mimaji imenikingisa lakini oili furu ngome hapo na sioni.
Mm.
Nimekaa hivi na tweta juu juu. Akaja mtu.
Hivi hapo ukishakuwa kama hivyo hivi haiji ndoto au kitu fulani sana, Mungu naomba uniokoe hapa, mimi nikitoka tu leo hapa leo wizi na uache. Ije kutokea hiyo?
Wewe una hamu hiyo.
Eh? Eh.
Wewe mwenyewe unaongea.
Eh.
Kwanza kwa umepagawa.
Eh.
Bwana mimi pale jamani ningekufa. Mimi nakufa. Yaani mimi nakufa.
Leo ninakufa leo.
Leo ndo siku yangu nakufa.
Mungu nisamehe.
Mungu nisaidie. Nakufa. So sauti yenyewe kwanza inakuwa inabadilika.
Eh.
Mimi nakufa mimi. Mungu nisaidie. Basi bwana,
Siibi tena. Siibi tena.
akaja mtu anaitwa London.
Mm.
Ana gari yake kipindi kile anaendesha Kongosis.
Mm.
Akanichukua akanitenda na Kongosi.
Mm. Mm.
Akaniuliza, bwana, jana nikupeleke hospitali au nikupeleke maskani? Nikamwambia sikiliza London, afu London ni muuza unga mkubwa.
Mm.
Nikamwambia London, mimi sipeleke hospitali, mimi nisaidie unga.
Mm.
Maana mteja mkubwa, dozi kubwa.
Mm.
Na kile kichapo na ile mimaji natetemeka dozi na nini. Anambia basi hamna noma. Ukanileta hadi maskani.
Mm.
Bwana Chenjadi wananishangaa hapo. Bwana mnyongeni unga
Pigeni mitorijo kama mitatu hivi.
kama mitano mtengenezeni.
Mm.
Nimeloa chapa chapa oili na ile mimaji hatari na macho sioni. Hiyo nimetengenezewa na ule mtumishi unaniwekea hivi.
Domo hilo.
Nafanya hivi. Kama ndio unga hujanitilia sijui nini sijui.
Mm.
Navuta tu.
Uone.
Lakini navuta huku nalia. Tumboni huku nasikia kama kuna vitu vinachoma.
Mm.
Unaelewa ma?
Mm.
Basi ule mtolio si nimevuta miwili. Mwenyewe pale nalia, bwana nipelekeni hospitali. Maana unganyi siusikii.
Kipigo hicho.
Kipigo hicho. Nalia nipeleke hospitali. Basi alikuja mwanamke mmoja anaitwa Magwinya.
Magwinya.
Amekufa kile huyo.
Mm.
Mungu amsaidie. Mjua kusema Chenjadi leo ipo hivi.
Mm.
Haiwezekani. Huyu tuko naye siku nyingi, tunaishi naye vizuri.
Mm.
Basi akavua jinsi yake, kabaki na tight ndani.
Mm. Mm.
Umeona, akanivua mimi nguo zote, nibaki uchi wa nyama.
Mm. Mm.
Akanivalisha nguo ile jinsi, afu jinsi la kike silioni mimi.
Mm.
Na ukujua akanivua nguo akanivalisha kiblausi cha kike, mimi sioni sasa. Macho haya yamevimba na huyu sio mchezo.
Nguo hizo zina oili akazivua zile.
Kabidi nivuliwe. Nivuliwe zitafuta kata.
Eh.
Wewe pazima nimemwagiwa nalo, sijui nilidumbukizwa ama hata sijui, maana kitabu kikubwa.
Mm.
Ndio bwana, ndio kanivalisha hizo nguo. Na hizo nguo hii nimevalishwa mwili wote bado na mawili. Ndio napelekwa ATHV hospitali.
Mm.
Pelekwa kule mimi hospitali ATHV.
Mm.
Nimelazwa, nimehudumiwa mpaka kesho asubuhi.
Mm. Mm.
Ndio ya macho yanaanza kuona kwamba, lakini anawasha ile mbaya.
Mm.
Nimelala pale wiki, ndio vijicho vinaanza kukunjuka kwamba
Mm. Kwa mbali ndio anza kufungua macho.
ndio napewa.
Taya zote ziko tabani. Ni hivi nayo meno alitoka kwa kupigwa vipi?
Kumbe nini?
Kipigo hicho hicho. Hicho hicho.
Hicho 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 kwa kikali hicho, sija kupigwa kwanza kama hivyo.
Yakatoka meno. Eh? Mm.
Kwa mara kwanza napigwa hatari kama hiyo. Unachukuliwa mimi tena napewa ruhusa.
Mm.
Naambiwa nenda nyumbani. Ah, tunaenda nyumbani shilingi sina.
Kwa hiyo shaji zako
Rafiki yangu tena sio nani huko. Sakimbia rafiki yangu kaenda kwake huko.
Mm.
Unajua tena wabongo nao hawana nini, afu hawajui wapi.
Yaani wezi hamna ushirikiano yani. Ukifa ndo basi yani.
Watu wengine wanakuwa hawataka wajulikane kama alikuwa na wewe. Tena ukifa ndo unatupwa kabisa, maana watu wanakausha.
Mm, nasema bora yani.
Unaelewa?
Mm.
Sasa mimi niko kule hospitali ndio naambiwa bwana nenda.
Mm.
Basi anatoka kule shilingi sina.
Mm.
Gari nitapanda vipi mimi mpaka nyumbani kwangu?
Mm.
Na kutoka hapa kama na kule Temeke nauli shilingi 10.
Mm.
Na shilingi 10 lendi sio mchezo, hamna mtu akukusaidia.
Mm.
Kila mtu namfuata niombe msaada, gari wananitoanisha. Ikabidi mwishoni nikaenda zangu sheli.
Mm.
Gari ya kwanza nimeenda kuomba msaada, gari ya tatu, gari ya nne kaja mtu sasa, inaonekana yule ni wezi wenzetu wake mziki mkubwa nini brazameni.
Mm.
Nikamfuata nikamwambia bwana alionikuta bwana mimi niongope sasa bwana, mimi bwana nienda kumfuata mwanamke, mwanamke kumbe ana mume, ndio nimechapwa kama hivi na vitu vyote nimechukuliwa, sina shilingi na mimi nakaa sehemu mjini, naomba msaada nibaki ndani ya gari niache mjini.
Mm. Mm.
Akaambia da, siku nyingine usikubali mwanamke kukuchukua kukupeleka kwake, utakufa wewe, uwe bwege.
Mm. Waka. Mm.
Sasa mimi siendi huko.
Mm.
Umeona bwana, ushakula kwanza? Ambia sija. Usheli pale. Akaenda akanunulia baga, akanunulia na soda, akanilia na shilingi 20.
Mm. Mm. Mm.
South Afrika kusaidia hivyo sio mchezo juu.
Mm.
Ndio mimi nachukua vile vitu na kanisomea risala, niko peku peku.
Mm. Mm.
Haya sasa nimekula vile vitu, ile soda nimekunywa, kimbembe kupanda teksi sasa niko peku peku na oili nimeloa mwili mzima, na zile nguo ndio hivyo nimebadilishwa, lakini oili mwili mzima.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa bwana?
Mm.
Kila gari nataka kupanda wanitaki,
Hospitali uko hujaoga.
haitoki oili imeng'ang'ana.
Mm.
Kila gari nataka kupanda hainitaki. Nikaona subiri, nikajificha kwa mbali sasa,
Mm.
kasubiri magari aje. Basi ile gari ilipokuja tunatia mimi ndani, nikaenda kwa kitu cha nyuma uchumi, nasikia anaongea, ana hela kweli huyu, huyu chizi mzima huyu, hela nayo. Basi mwache, kama ana hela nitamtandika mimi, basi eti uchizi wake.
Mm.
Kumbe zile zote zilikuwa zinanikataa, walikuwa wanajua mimi mwendawazimu, sina hela.
Huna hela. Mm.
Kweli bwana, naanza kuna nini hela zilikuwa mimi hela yangu ya kwanza hiyo. Sema hela nayo bwana. Nenda mjini, chizi fresh nenda mjini.
Chizi fresh huyo. Mm.
Mzee nimekuchuna mpaka town mzee nimeshuka. Huyo toka ndo nenda zangu maskani sasa, nenda zangu geto sasa. Vipi? Ukiangalia zile nguo za kike kwanza nimevaa. Na picha inaanza, nikasema kweli dunia sio. Nenda ndani, mimi nilikaa mwezi mzima sitoki, wala siendi katika dini yoyote, nikaa tu ndani.
Mm. Mm.
Nikasema hiki chapo chake sio cha mchezo, unaona.
Mhm. Mwaga moto, mwaga moto.
Sasa tabu hapo ikawa unga sasa, patikana unga
Mm. Mm. Mm.
ndio tabu hapo.
Maliza. Maliza.
Sitembei, na maana mpaka watu waje ndio wakuponyeshe.
Mm. Mm.
Haya, nilivopona sasa Nikasema mimi watanijua mimi nani.
Mm.
Nikupona niko fresh sasa. Nikasema hawa watanijua mimi nani. Sasa hivi nitakuwa na roho mbaya na ya kupitiliza, na nitakuwa niko chuga chuga ile mbaya.
Ya kupitiliza.
Yaani sikubali. Yaani hapa ikiwa noma tunashuka wote. Kama noma noma iwe noma. Sasa hivi mimi kushuka kwenda kugonga peke yangu sishuki. Usinitanie. Unaelewa bwana? Haya. Hiyo napata afadhali tu. Siku hiyo namchukua mwanamke wangu. Naambia bwana twende kwa mjomba Ome kule juu. Tunaenda. Siku ya Krismasi hiyo. Krismasi ile. Namfuata Ome, Ome mwenyewe hayupo. Tunarudi sasa. Tunakata tu katika kanisa, namuona mzungu yule kwa mbali anakuja. Alafu kumwangalia kifuani naona nimefanya cheni hivi